Mimi nataka niwasihi leo hadhara hii iliyopo hapa na Watanzania wote kwa ujumla kwamba madam katiba yetu hii hii yenye mapungufu ndiyo iliyopo, lazima tuitumie hii hii iliyopo kutatua matatizo yetu. Na sisi tuliopo ndio hawa hawa Watanzania ambao tunaposema neno jema tunalisema mbele yetu hapa hapa na tunaliona. Tukisema mapungufu tunayasema hapa hapa na tunayaona. Kwa hiyo ni sisi hawa hawa Watanzania ambao leo tunalalamika, ni hawa hawa ndio tulio na matatizo yote. Mapungufu ambayo yanatangazwa na kusemwa hayawezi kuondoka kama sisi Watanzania wenyewe ambao ndio tuna mamlaka kikatiba ya kuweka serikali madarakani, na sisi hawa hawa tuna mamlaka kikatiba ya kuondoa serikali isiyowajibika madarakani. Na Chama cha Mapinduzi tulikiweka sisi wananchi. Sasa ni wakati umefika sasa wa kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Basi kazi hiyo iko kwetu, haiko kwa mtu mwingine yoyote. Na si Watanzania wote tuache kabisa kitu kinachoitwa kulalamika. Tusilalamike kabisa. Mkumbuke kwamba aliyenacho na amekishikilia hawezi kukiachia kirahisi. Hilo swala lazima mlielewe. Msikae hapa mnakaa mnazungumza kuibembeleza CCM itengeneze katiba ili ijichongee yenyewe na ijiharibie utaratibu yenyewe. Haiwezi kutokea hicho. Msikae kulalamika hapa CCM isitengeneze matajiri wakati ndiko wanapolia, hawawezi kukubali. Kwa hiyo ni lazima tutumie nguvu tulionayo sisi. Tunafanyaje hayo mambo? Mnafikiri kwa kuongea kwetu na kulalamika kila wakati ndio kunamfanya, yaani wanaposema kelele za chura zimefanya ng'ombe asinywe maji? Tusijidanganye ndugu wa Tanzania mlioko hapa na wengine ambao watanisikia kupitia vyombo vya habari. Wakati wa kuamua ni sasa, sio kesho kutwa. Tunataka huduma ya afya ambayo ni nzuri, tunatakiwa tuamue leo kwamba huduma ya afya hii tunaitaka. Tunataka haki ya huduma ya afya ya aina gani? Tunataka haki ya afya ambayo kila mtu ataipata bure bila kulipia kitu chochote. Chama cha CUF tukipata hiyo ridhaa yao wametuteua kuingia kule kugombea na tumepata madaraka, hilo tatizo la afya tunalitatua dakika moja. Mimi nikiapa sasa hivi, dakika inayofuata hilo tatizo nimeshalimaliza. Na nione mtu ambaye anasimama mbele yangu na kusema kwamba hakuna dawa, hakuna hela za kupeleka hospitalini watu wapate afya bure. Nimuone mtu huyo nikiwa nimemaliza kwako. Nimuone mtu huyo anayesema vitu vya design hiyo. Hatuwezi kuwa watu wa kulalamika sisi. Tunalalamika kwa sababu gani? Madini yote haya tunayo. Tunalalamika nini? Bandari zote hizi zipo. Tunalalamika nini? Mauranium yamejaa haya. Tunalalamika nini? Nguvu ya kuwatoa tunayo. Mimi nawaombeni wa Tanzania, tusilalamike, tutumie nguvu tulionayo kuiondoa serikali dhalimu madarakani. Tuweke serikali itakayotujali, tuweke serikali ambayo itatekeleza haki na itatoa haki kwa kila mtu ambaye anastahili haki kuipata. Lakini pia kwa sababu mimi si mtu wa kulalamika, nimeona niingie mwenyewe ngoma nicheze, nisianze mambo ya kunyosha kidole, sijui serikali imefanya hivi, sijui yule pale kafanya kile, sijui yule pale kafanya nini, wakati na mimi nina uwezo wa kuingia mle ndani nikaicheza ile ngoma. Sasa basi nasema hivi, Watanzania watuelewe sisi CUF hatuigizi hapa, sisi sio wasindikizaji. Sisi tunaingia kwenye ulingo huu kuchukua madaraka na kuhakikisha Watanzania wanapata haki zao wanazostahili bila kigugumizi cha aina yoyote ile.
Tumekamilisha zoezi hili la kuchukua fomu, bado mchakato unaendelea. Tutaenda kwenye uteuzi na baadaye tutaenda kugombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mwezi wa Oktoba. Na ndio maana sisi pamoja na kuwa tumeshachukua fomu na tuko nazo hapa, lakini bado furaha yetu haijakamilika mpaka pale tutakapohakikisha na nyinyi mmechukua fomu katika ngazi mbalimbali ikiwemo ubunge, uwakilishi na udiwani. Na leo tarehe 14 fomu Na warudishe katika muda sahihi ili kukiwezesha chama chetu kiweze kushiriki katika uchaguzi kikamilifu bila ya kuenguliwa kwa mgombea wote kwa sababu ya kufanya makosa sisi wenyewe. Kwa hiyo waheshimiwa, furaha yetu itakamilika pale tutakapoona na nyinyi mmetekeleza kama ambavyo sisi tumeweza kutekeleza. Lakini hapo bado tutakuwa tunaendelea na mchakato wa uchaguzi, na hatua ya mwisho ni kujitokeza kwa wingi katika upigaji wa kura. Haya yote hayawezi kufikia malengo ikiwa hatutajitokeza katika upigaji wa kura.
Juzi katika mkutano mkuu mlinichagua kugombea urais wa Zanzibar ambao unaungana na uwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hivyo miaka mitano hii ni msimu wa uchaguzi. Kwa hivyo miezi hii miwili ya Septemba na Oktoba, kama tunataka tufidie miaka mitano ijayo, ni kipindi hiki. Ukikataa kutoka machozi, jasho, utatoka damu. Mimi mgombea urais wa Zanzibar, Mheshimiwa Gambo, Mheshimiwa Bi Husna, sisi sio kwamba tunashirikiana, sisi ni more than alliance, ni more than cooperation, ni more than solidarity. Yote hayo mkiyachanganya, bado umoja wetu sisi watu watatu hujafikia daraja hiyo. Kwa hivyo kama kuna mtu ana mashaka, haya mashaka ayaache hapa leo, sio mashaka ngore,